Kichwa cha ujumbe wetu leo kinasema endelea kuamini, keep believing. Jana nilikuwa na mtafakari Ibrahimu na mke wake. Mke wake alikuwa anaitwa Sara. Jinsi walivyomsubiri Mungu awatendee kwa habari ya hali yao ya kupata mtoto. Kwa sababu Mungu alishaahidi kwamba atawapa mtoto, lakini ni muda mrefu ulikuwa unapita, miaka na miaka. Nikawa nawaza sana kama ni mimi ningeweza. Au nikuulize wewe msikilizaji, unaweza? Ungeweza? Miaka inasonga, huoni mabadiliko. Kuomba umeomba, sadaka umetoa, lakini huoni dalili za mimba kama Sara. Mazingira hayasemi chochote, fursa hazionekani, kila kitu kimezima. Nikawaza labda Sara alipofikisha miaka 30 akasema hakuna tatizo, bado naona siku zangu, no problem. Alipofikisha miaka 40 akasema nakungojea Mungu, bado napata siku zangu, okay, no problem. Miaka 50 nafika, wasiwasi kidogo ukaanza kumwingia. Kiangalia uzee huo unaita. Unajua ni rahisi kuamini tunapoona dalili za kile tunachokitarajia zinatokea tokea. Angalau Sara angesema siku zake zinaendelea, ila cha ajabu siku zimekoma. Uzee umeingia sasa, lakini ahadi ya Mungu bado haijatimia. Nawaza maswali aliyokuwa anajaribu kumuuliza mume wake. It's like Ibrahim, bwana wangu. Si unajua Sara alikuwa na heshima, alikuwa anamuita mume wake bwana wangu. Anajaribu kumuuliza, una uhakika Mungu alisema nitakuzalia mtoto? Kama ni Mungu kupa uzao, basi akupe tu kupitia kijakazi wangu. Nimeshakuwa mzee mume wangu, sioni tena siku zangu. Menopause wanaita wataalamu, imekoma hapo. Sara hakujua neno la Mungu kuwa likija neno la Mungu huwa alirudi bure, lazima litende mapenzi ya Mungu. Sara hakujua kwamba Mungu hazuiliwi na uzee. Sara hakujua kwamba Mungu huwa hasahau kabisa kitu kinaitwa ahadi zake. Tena hakujua kuwa Mungu anaweza kubadili matokeo nyakati za mwisho kabisa, yani dakika za mwisho. Umewahi kufikiri miaka ile hakuna hata ultrasound? Mama anabeba mtoto tumboni miezi 9, lakini hajawahi ona, hana uhakika, anaamini kwamba nimebeba mtoto. Anatunza imani yake, lakini hajaona bado. Ndivyo ambavyo Mungu huwa anafanya. Mungu anataka tuendelee kuamini. Mungu anataka uendelee kumwamini kwenye situation hiyo unayopitia. Uendelee kuzisubiri ahadi zake, usiumbe. Anataka tu uendelee kupersist, kuamini. Kama unaomba, endelea kuomba bila kukoma. Endelea kuamini kwamba Mungu anaitika. Usijali kwamba huoni dalili za kupata pesa. Usijali kwamba eti huoni dalili za kuolewa. Labda huoni dalili za kuinuliwa. Najua ni rahisi kupata nguvu, angalau ungeona dalili. Unamwambia Mungu, onyesha basi hata kadalili kidogo kanitie moyo. No, Mungu anataka utiwe moyo kwa kuendelea kuamini. Boss kazini, usisubiri boss kazini aanze kukupongeza pongeza ndio ujue promotion iko njiani. Anaweza kukupongeza na promotion isije. Lakini Mungu anataka hata kama kazini wanakuchukia, uamini kwamba utainuliwa. Vijana wanakutongoza eti ndio naamini kwamba dalili za kuolewa zinakuja. No, wanaweza wakakutongoza wakakaa na wewe kwenye relationship miaka 3 na bado ukaachika, usiolewe. Sio, Mungu anataka uamini. Imani ndio kila kitu kwa Mungu. Usisubiri uone wateja ndio ujue sasa biashara yangu itapanuka. No, amini katika neno lake kwamba atapanua biashara yake. Mungu hatendi kazi kwa kuangalia dalili dalili. Anataka umwamini. Hata kama hakuna dalili yoyote inayokutia moyo, endelea kumwamini. Keep moving. Keep believing in him.